Katika msako huu mkali walifanikiwa kumtia mbaroni huyo Francis Korogaki, jina maarufu Mwanampalo. Lakini pia walifanikiwa kumkamata mtu aitwaye Robson Mgeni na walimkamata mtu mwingine anaitwa Memory Mbegalo. Hawa wote ni wakazi wa kijiji cha Munga katika kata ya Mtimbira. Baada ya kuwakamata watu wao waliendelea kuhojiwa mikononi mwa jeshi la polisi. Sasa kufuatia uchunguzi ambao mpaka sasa tumeufanya unaonyesha kuwa hapo siku za nyuma kulikuwa na ugomvi kati ya marehemu Francis Korogaki Mwanampalo. Kulikuwa na mgogoro, ugomvi kati ya Francis Korogaki Mwanampalo, ambapo tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2018 marehemu alimshtaki Francis Korogaki Mwanampalo kwa kosa la shambulio. Marehemu alikuwa ni shahidi, na tumefuatilia ni kwamba siku ya tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2019 asubuhi, marehemu kama shahidi muhimu katika hilo shauri alikuwa anatakiwa kufika kwenye hilo baraza la ardhi kwa ajili ya kutoa ushahidi wake. Uchunguzi pia katika eneo la tukio uliofanyika umebaini kwamba katika eneo hilo tuliweza kupata kipande cha chuma mfano wa gololi ambacho kimetuonyesha kwamba kipande hicho kilitumika kwenye bunduki ambazo hutengenezwa kienyeji, yani homemade guns, ndio anatumia vipande hivyo vya chuma kama risasi. Kwa hiyo mwili wa marehemu umeshachukuliwa, ulipelekwa hospitali, umefanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na tayari umekwisha kabidhiwa kwa ndugu zake kwa ajili ya taratibu za mazishi. Tayari tumekwisha watia mbaroni watu watatu na wanaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi.